Lillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina yawm al-qiyamati Muhammad sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu nikahi katika kitabu chetu Muntaqa al-Akhbar, na leo tupo katika ukurasa wa 534 wa kitabu changu hiki, lakini kwa vitabu vingine ni 626 na pia kwa vingine 504 kwa mujibu wa tofauti ya chapa. Qala al-musannifu rahimahullah, babu ihsani al-ishrati wa bayani haqqi zawjayn. Babu ihsani al-ishrati wa bayani haqqi zawjayn, mlango wa kubaini hukumu ya kufanya vizuri tangamano baina ya waume na wake, wa bayani na kuweka wazi haki zaujain, haki za mume juu ya mke na haki za mke juu ya mume. Ihsani al-ishra, tangamano, kukaa vizuri pamoja, kuchanganyika na mke kwa njia nzuri. Waashiruhunna bil ma'ruf, tangamanani nao kwa wema, kwa uzuri. Hiyo ni amri kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nambari 3202 kwa hapa kwangu, lakini kwa vitabu vingine badri ya 2799. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal mar'ata kadhila'i in dhahabta tuqimuha kasartaha wa in taraktaha istamta'ta biha ala iwajin. Wa fi lafdhin istawsu bin-nisa'i fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in wa in a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu wa in taraktahu lam yazal a'waj fastawsu an-nisaa, muttafaqun alayhima. Hadithi kaipokea sahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira radhiallahu anhu, kasema kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika mwanamke kadhilai, kama vile ubavu, in dhahabta tuqimuha, ukienda kutaka umnyoshe, kasaltaha, ukatumia nguvu zako zote kutaka kumnyosha, utamvunja, hapahitajiki nguvu hapo. Wa in taraktaha, na ukimwacha basi atabaki hivyo hivyo amejipinda. Fastamta'ta biha, utastarehe naye hivyo hivyo, ala iwajin, kwa sura hiyo ya kujipinda, ndio umbo lake, huwezi kulazimisha. Kisha wa fi lafdhin, katika hii riwaya Abu Huraira radhiallahu anhu kuna tamko jingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu bin nisai, kubalini nasaha, kubalini wasia kwa wanawake. Maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani naye imetuhusia kukaa kwa wema na wake. Kwa hiyo mkubali wasia huo aliotuhusia Allah subhanahu wa ta'ala, thumma mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hiyo istausu bin nisai, kubalini wasia wanawake. Fa innal mar'ata, kwani mwanamke khuliqat min dhila'in, kaumbwa kutokana na ubavu.
Wa ina awaja shay'in, hakika kitu ambacho kimepinda zaidi katika fidhali, katika ubavu, alau ile sehemu ya juu. Kwa hiyo kwamba kajipinda sana. Fa in dhahabta tuqimu, unapoenda kutaka kumnyosha ukatumia nguvu sana, kasarta, utamvunja, utauvunja, utakivunja kibavu. Wa in taraktahu, ukiuacha hivyo ubavu au kibavu, lam tazal awaja, utaacha kuwa umekiacha vile vile kimepinda. Kwa hiyo fastausu binnisaa, mkubali wasia kwa wanawake, kwa maana kwamba haya ni mafunzo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaa na wema kwa wanawake, wasubiria. Maisha ni kusubiriana, waume wasubiria wake na wake wasubirie waume, nguvu haifai. Ibn Umar radhiallahu anhu katika masahaba wa Mungu anasema kwamba aliposikia hadithi hii anasema, kunna nattaqi alkalama walimbisata ila nisaina ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam haibatan an yanzila fina shay'un. Yani aliposikia hadithi hii Ibn Umar radhiallahu anhu, yeye na masahaba wake wanasema walikuwa wanaichunga chunga, kujikunjua, kujiacha huru sana wanapokaa na wanawake katika zama za Mtume, mpaka mtu anakuwa hata kumkemea kidogo tu mke anaogopa, kuongea naye kwa sauti ya juu anaogopa, kwa jinsi hii hadithi ilivyokuwa wameiogopa masahaba ridwanullah alayhi. Muda wote wa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, kwa kuchelea pengine itashuka aya kwa ajili yetu sisi, kwa nini? Kwa kukhalifu mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno Ibn Umar radhiallahu anhu. Lakini baada ya kufa sasa ikawa kidogo tunajiona ziko huru, tunajiona tuko huru, lakini pale mwanzo ilikuwa tunaogopa sana kutokana na jinsi makali aya hii yalivyo, kwa maana kwamba hatakiwi mtu awe ni mkali sana kwa mke, hatakiwa, na pia awe ni mtu wa katikati, si kwamba kile anachofanya mke umnyamazie, hapana, uwe ni wa katikati, lakini usiwe mkali sana. Na hadithi inathibitisha kwamba tunarudia kule kule nyuma tuliposema kule pale mwanzo jinsi ya kuumbwa mwanadamu, kwamba watu aina tatu wao maumbo yao ni tofauti na sisi. Watu aina tatu. Kwanza Nabii Allah Adam, sote tunajua kwamba kaumbwa kwa udongo wakati wa roho alipokuwa yuko tayari. Kadhalika mama yetu Hawa kaumbwa kutoka katika ubavu wake mwenyewe Nabii Allah Adam. Nasema Ibn Abbas radhiallahu anhu alipokuwa anatembea tembea baada ya kuwa yuko peponi, Nabii Allah Adam anatembea tembea peke yake, basi akahisi kama washa, kujiona kwamba ni mpweke, yuko peke yake. Alipolala basi Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha malaika wake kumchomoa katika kibavu chake cha ushoto, katika ubavu wake wa kushoto ndio alipoumbwa Hawa kutokana na ubavu huo. Lakini kuna maneno mengine yameongezwa, ambiwa sijui mwanadamu kwa sababu kachomolewa ubavu mmoja, sijui baki mbavu ngapi. Sasa haya maneno mengine yameongezwa tena, lakini kwa kifupi, kwa jumla tunachukua sisi Bibi Hawa asili yake anatokana baba na mama yetu, baba yetu Adam alayhi wa ala nabina afdalus salatu wassalam. Ndio tumesema min wa khalaqa zawjaha, akamuumba Nabii Adam katika nafsi yake, yani udongo, kisha katika nafsi yake yeye Adam ndio akaumba Mama Hawa. Kuna baadhi ya watu nimeona tafsiri ya mtu mmoja akisema hapa kwamba ule ule udongo eti walioumbwa nao Nabii Allah Adam, mabaki yake ndio kaumbwa Hawa. Hili neno halikubaliki. Nimeangalia tafsiri nyingi, lakini maneno haya nimekuta katika maelezo ya chini ya tafsiri Sheikh Faris rahmatullah alayhi, lakini sijaona tafsiri inayosema hivyo, na wengine wanakataa kabisa, wasema hakuna tafsiri hiyo. Wote wamekubaliana kwamba Bibi Hawa alayhi salam kaumbwa kutokana na ubavu wa baba yetu Adam alayhi salam. Kisha Katika tarikhi vile vile wanasema katika vitabu vya tarikhi kwamba baada ya kuumbwa Bibi Hawa na vile vile akiwa ni mke wa Nabii Allah Adam, kwanza alizaa watoto wawili, Habil na Kabil. Baadaye wakati ukotokea ugomvi, kwa sababu baada ya hapo alikuwa anazaa Bibi Hawa kila mimba moja anazaa watoto wawili, kwa hiyo kazaa mimba 10, watoto 20. Sasa kwa utaratibu watoto wa mimba hii ndio mtoto wa mimba hii ndiye anayeruhusiwa kuoa binti wa mimba nyingine. Ukatokea ugomvi baina Habil na Kabil ambayo imezungumziwa katika Suratul Maida, watlu alayhim naba abnai adama bil haqq. Kima sala hayo yataka wakati wa tafsiri ndio tutaeleza kirefu. Sasa hapo mmoja akamuua mwenziwe. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba yeye alikuwa ataka amuoe yule ambaye kisheria haruhusiwi kumwoa na ni mzuri, wanasema watu wa tarikhi. Akauliwa, aliuliwa ni Habil, kauliwa na Kabil. Wanasema baadaye kizazi cha Kabil kuliendelea, lakini mwisho wake wakati wa Nabii Allah Nuh pale ilipokuja tufani waliangamia wote katika wale walioangamia, walikuwa si watu wa kheri katika kizazi chake. Ama kizazi cha Habil ndio hicho ambacho baadaye kilishirikiana na watoto wa Nabii Allah, mtoto wa Nabii Allah Adam ambaye anaambiwa Shith. Huyo Shith naambiwa ndio nasaba mitume wote wanakwenda mpaka kwa Shith, mpaka kwa Nabii Allah Adam. Hakuna mtoto aliyekwenda kinyume hili, kwa maana kwamba wamekwenda watoto katika nasaba wakapitia kwa Nabii Allah Ibrahim, kutoka Nabii Allah Ibrahim mpaka kwa Nabii Allah Nuh. Katika wanayo hao watatu mmoja wapo ni Sam bin Nuh. Basi Sam bin Nuh, waliobaki katika watoto wake hakuna wale mwenye ambaye nasaba yake mwisho baadaye ikawa apatikane mtume. Kwa hiyo Sam bin Nuh naye kizazi chake mpaka kwa Shith. Hao ndio mitume, nasaba yao ni moja. Mitume wote nasaba yao ni moja tu, hakuna mtume aliyotoka nasaba nyingine. Hicho ndio inavyozungumziwa sasa hapa, ni kwamba watu, hatusemi wanadamu, watu wako aina tatu. Kuna walioumbwa kwa udongo, Nabii Allah Adam, Kuna walioumbwa kutokana na ubavu wake, Nabii Allah Adam, Bibi Hawa. Kuna walioumbwa kwa roho, kuna walioumbwa kwa roho bila manii ya baba wala manii ya mama. Haya tushazungumzia kule nyuma. Kuna ambaye kaumba kwa roho tu, Jibril kaja moja kwa moja akaipulizia roho ile mpaka kwa mama Maryam. Mama Maryam akachukua mimba ya Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wassalam. Kwa hiyo baada hapo tena wanadamu kaendelea kama tulipokuja sisi kwa utaratibu huu, Turudie kule kule nyuma tuliposema mara ya kwanza. Sasa hapa unaambiwa kwamba asili yao ni hivyo, wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Hii yote nini? Ni katika kushajiisha Bwana Mtume swalla salama wanaume moyo wa pole kwa wake, msiwe wakali sana, kwa sababu ghaliban anakuwa mume anakuwa na maguvu, mke anakuwa ni dhaifu. Sasa ukisema uwe utumie nguvu yako yote kwa mke, utaumiza wengi sana, mpaka wakati mwingine uvumilie. Haiwezekani mtu ampige mke bwana. Mpaka nakumbuka siku moja nilipokuwa bado chuoni kule Madina, basi mmoja katika vijana, nafikiri sijui wanafunzi wale kutoka Afrika Magharibi, unajua watu wa Afrika Magharibi wenzetu hawana subra, wanakuwa wakali sana. Alimpiga mkewe mpaka akatoka nje kavaa chupi. Wanawake karibu kila mmoja akachukua nguo akamtupia, akaanza kumtukana, himari wewe, himari wewe, hujui kukaa na mke wewe. Yaani hasira za aina gani umpige mke mpaka umtoe nje na chupi bwana? Hafai kupewa mke huyo. Huyu mwanadamu aina gani? Ndio haya sasa Bwana Mtume anahusia kwamba mwanamke bwana, ukisema utakuwa mkali sana, basi kama vile kibavu kile, kama vile ubavu vile. Ukisema utaka unyooshe, utauvunja tu, huwezi kumbadilisha mwanamke. Mpe mafunzo tu kidogo kidogo, yeye anakubali mafunzo. Si kwamba ni mtu hana uwezo wa kuelewa, anaelewa sana, lakini uende naye kidogo kidogo kumfundisha, umsubirie.
Na yeye naye atakusubiria, vinginevyo maisha yatakuwa si ya kawaida. Tunaendelea na hadithi nambari 3200, 3304 kwangu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي عنها آخر. Yani asimbughudhi mtu mumin, kumbughudhi muumini, yani mumin mwanamume asimbughudhi mumin mwanamke. Haitakikani kuchukiana, usimchukie mwanamke. Kwa nini? Asema inkariha minha khuluqan, ikiwa kwa tabia moja kaichukia, tabia hii itakuwa ni mbaya, atasema radhiya minha akhara, ataridhika kwake yeye mke huyo huyo tabia kwa tabia nyingine. Haiwezekani tabia zake zote ziwe ni mbaya, atakuwa na tabia hii mbaya, tabia hii mbaya. Kama ikiwa kuna tabia nyingine haiwezi kusubiriwa mtu, hapo itabidi tena ufikirie mengine, lakini kwa tabia za kawaida tu hizo zinasubiriwa, kwa sababu ukimwangalia utamkuta anayo tabia nyingine nzuri. Kama anaichukia hii, basi atakuwa na tabia nyingine. Hapa maneno haya yanafanana na maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwingine anasema hayo ni maneno ya Ali bin Abi Talib, kamuhusia mwanaye mmoja akasema, ahbib habibaka, ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid habibaka. Hapa kuna Kadiria, kuna itabidi tufikiri katika wakati ambao raha tupu wallahi. Kumbe dhikri na sunna na hadithi zinafanana. Tayib, asema ahbib habibaka hauna ma asa yakuna baghidaka yawm hauna, asema an yakuna baghidaka yawman ma. Na pia asema wa abghid habibaka hauna ma asa yakuna habibaka yawman ma, yani mpende, usimpende sana mtu. Mtu unayempenda usimpende sana, umpende kidogo tu, ukampa kila siri. Pana hatari siku nyingine kwa bahati mbaya zakao huyu baada ya kuwa rafiki yako mkaa mkakosana nyinyi, ikawa siri zako zote akazitoa, akaunti zako zote za benki akaenda akazitoa kwa watu. Haumwamini sababu waziri mtu mzuri bwana, mtu mzuri, kikosana mimi ndawaeleza watu, jamani, nipende hela siko hapa. Sasa uwe kidogo kati kwa kati, na vile vile ukimchukia usimchukie mtu sana moja kwa moja, anaweza kabadilika. Kuna kipindi baada ya kumchukia akawa ni mpenzi wako, mtu mzuri, ukajuta, nimemchukia bure. Sasa wakati huo utakuja kuona nimefanyia mabaya ambayo siwezi kuyasahau, wala yeye hawezi kuyasahau. Hapana, uwe mtu wakati kwa kati. Inafanana na haya tunayosema, wewe huyu unamchukia kwa tabia hii, lakini pengine na tabia nyingine nzuri, ambapo ukitaka kumwacha hapa leo mke huyu kwa tabia hiyo alionayo, utakwenda mkuta mwingine tabia hiyo mbaya, yeye kwake nzuri, lakini ana nyingine mbaya kuliko hiyo. Sasa ukiwa kila siku utakuwa unaacha unaacha unaacha, utaacha wangapi? Utaoa wangapi sasa? Na kuna watu wengine wanaona fahari ile kuona kuacha, kuona kuacha. Yaani mtu ana umri miaka 60, kesho watu wanawake 60. Yaani kila mwaka unaoa wanawake vipi bwana? Lazima uwe na subra. Hiyo ndivyo usiwa. Maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yamejaa hikma na ilmu tu. Kisha twende katika hadithi nambari 3305. Asema wa an Aisha radhiallahu anha, huyu bibi Aisha ambaye kaolewa akiwa mdogo sana. Bwana leo unaona maulidi yanaendelea, kwa hiyo yeye huko huko kwanza. Shughuli hii itachukua muda mrefu sana hiyo, mpaka paliwe watu waoshe mikono saa ngapi hapo? Shughuli nzuri ni ile inayoliwa bwana. Taib.
Wa Aisha, Bibi Aisha radhiallahu anha qalat kuntu al'abu bilbanat, asema nilikuwa nikicheza. Bibi Aisha radhiallahu anha asema nilikuwa nikicheza, nachezea watoto wa kike. Watoto wa kike hawa sio watoto wa kike hawa kwa tunaoelewa, yani wale zile toys zinazotengenezwa kwa ajili ya watoto wa kike, yani vitoto vitengenezwa kama mtoto wa kike. Alikuwa akichezea Bibi Aisha. Si tumesema kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha kaolewa mdogo sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado alikuwa nazo tabia zile za mchezo mchezo na watoto. Sasa kuna vijitoto vya kike, vijitoto vya kike vile alikuwa anavichezea, ambavyo ni toys zile watoto walio kutengenezwa wa kike. Inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, katika nyumba yake, yani wakati kishanioa Bwana Mtume. Wahunna aluabu, yani hizo banati na kusudia ndio hizo zinaitwa aluabu, ni zile zana za kuchezea mtoto. Unajua tena Mwenyezi Mungu ajalia kila mmoja maumbile yake. Mtoto wa kike bado mdogo hataki hata kumnunulia gari zuri aina gani, baskeli hataki umpelekee toys ambayo imekaa kama mwanamke mwanamke anaitaka. Na mtoto kiume na ukimpelekea toys ambayo kwamba ni ya kike ya kike hataki, ataka gari, ataka ndege. Maumbile alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna mtu aliyomfundisha. Sasa Bibi Aisha naye bado ni mdogo, achezea chezea vile vijitoys toys vile vya nini vya kwamba kama vile vina sura ya kike kike hivyo. Yeye wakati anacheza na wenzake bado ni mdogo. Akasema wakana li sawahibu yal'abna ma'i. Hapo yuko Madina sasa, yuko Madina, wanampenda kwa sababu ni mke wa Bwana Mtume salama wenzake. Asema nilikuwa na rafiki zangu ninacheza nao, mabinti wadogo wadogo wenzangu nilikuwa nao nikicheza nao. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala yanqami'na minhu, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akija, haya akija Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajificha katika stara ile ili asiwaone, wanaogopa. Fayusaribuhunna ilayya, anawatoa, kachezeni kachezeni chezeni. Anawajua maskini huyu, hawa ni watoto na mke wangu ni mtoto, bado angali na zile tabia za kitoto, kwanza acheze. Kwa hiyo anawatoa, msijifiche msijifiche, tokeni mkacheze na mwenzenu, kachezeni naye. Fayalabna ma'i, wanacheza pamoja na mimi, hivyo vijitoi vyao hivyo. Hapa nazuoni amechukua kwamba hizi toi zinazotengenezwa saa nyingine zina kama sura sura za wanadamu wanadamu, vipi hukumu yake? Wengine akasema jamhuri waliosema hivi kwamba hizi kwa sababu ni kwa dharura aina hiyo, jawazu ittikhadhi albanati lilaibi inda aljamhur, inajuzu kufanya hivyo. Lakini wengine wale wakali wakali wale wakaja kasema haiwezekani, hiyo ni mansukh, hiyo ni mansukh, ilikuwepo baadaye ikafutwa kwa dalili zilizokuja nyuma. Basi ale tena haya mengine, lakini tu hili lilikuwepo na kauli ishakuwa kauli mbili. Kuna kauli moja sema inajuzu watoto hawa kuchezea chezea toys zina sifa sura sura zile, kama yeye Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa ana kijifarasi chake, kina kifarasi kina mbawa. Akamwambia, ya Aisha, nini hii? Akamwambia, huyu farasi huyu. Sasa farasi mbona ana mbawa? Farasi wa Suleimani. Sijui Suleimani gani. Nikatafuta katika habari, hivi kweli kuna labda Nabii Suleimani alikuwa na farasi ana mbawa? Hapana, hizi ni fikra za kitoto tu, unaona bwana. Nabii hala sio dalili kutaka kuambia watu kama Nabii Suleimani alikuwa mpaka ana viumbe vya ajabu ajabu, farasi ana mbawa. Hapana, hizi ni haya ni hikaya za watoto. Huyu Bibi Aisha radhiallahu anha kuonyesha nini yote kwa mlango huu tunasema ihsanul ishra, yani mtu kuwa awe ni mtu anafanya uzuri kutangamana na mkewe, mpaka akaoa mtoto mdogo, umepewa binti ya watu, basi kwa hiyo ukae naye vizuri, umfundishe, usiwe mkali sana, umvumilie, ndio inatakikana. Naam. Tunaendelea na hadithi nambari ya 3306. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Akmal mu'minina imana, mtu ambaye mkamilifu mno katika waumini kwa imani. Ahsanuhum khuluqan, mtu ambaye ni mzuri katika wao kwa tabia. Mtu mwenye tabia njema huyo ni muumini mkamilifu mno. Wa khiyarukum khiyaru alsinatihi au lisanihi, na wale bora katika nyinyi wale ambao ni bora ndimi zao bora, yani tabia nzuri kwanza kwa jumla. Na miongoni mwa tabia nzuri kuwa na ulimi mzuri.
Shekhe imeandikwa linisaihim, hapa imeandikwa linisaihim, wa khiyarukum khiyarukum linisai.
Asante. Khiyarukum wa khiyarukum wa khiyarukum linisai, wake zao. Sasa kwa hiyo katika tabia njema nataka kuunganisha almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadi, nilikuwa nimechanganya hivyo. Hiyo ni hadithi nyingine, almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadi, yani muislamu mzuri ambaye kwamba wamesalimika watu na ulimi wake na mkono wake. Sawa, ni kwamba huyo ndio katika waumini wakamilika, sio mara anapiga wenziwe, mara anatukana wenziwe, mara na simanga wenziwe, mara sengenye sengenya wenziwe. Hapana, huyo ni mdhaifu katika imani. Lakini aliyokamilika katika imani ni yule ambaye kwamba mzuri kwa tabia, ni mzuri kwa tabia. Kwani katika mambo ambayo bora kasifiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an, husnul khuluq wa innaka la ala khuluqin adhim. Na kama ukiichambua kwa watu wa balagha yule ala khuluqin adhim, utaona imetumiwa lugha ya juu sana. Yani kafananisha kama kwamba mtu anapokuwa amepanda mnyama, amepanda farasi, ala unapanda farasi wewe, kama ulikuwa wewe umekaa juu ya farasi, sasa wewe farasi kakutawala, akifanya hivi na unafanya hivi, akifanya hivi na unafanya hivi. Na mtu ambaye kwamba yuko juu ya tabia njema, ile tabia njema imemtawala, ile tabia imemtawala, hawezi kufanya jambo. Anachunga ulimi wake, anachunga mkono wake, anahifadhi nafsi yake, ili mradi ile tabia njema imemtawala. Naona bwana. Na mtu bora bora kabisa katika watu yule ambaye kwamba ni bora kwa wake zake. Haiwezekani mtu aonekane mtu mwema, mashallah bwana, ajua kukaa na marafiki, akikaa na marafiki zake unamwona mzuri, kumbe kwa wekewe, kwa wake zake wala ambaye bwana mashallah ni mtu ambaye kweli ni mtu anajua social kitu bwana, kwa mkewe atumuone akani. Sasa atakiwa mtu awe ni mzuri kwa wake zake au kwa mke wake. Hii ni sifa ya mtu mume, ni mzuri kwa tabia. Na vile vile katika hadithi imeambiwa kwamba siku ya Kiyama tabia njema Allah Subhanahu wa Ta'ala ataitengeneza, ataibadilisha itakuwa kwa sura ya kitu ambacho unaweza ukakipima, kama vile sura ya kilo ya mchele. Hii tabia njema inatengenezwa inakuwa kama vile sasa inakwenda kupimwa katika mizani, katika amali ya mtu. Basi yule mwenye tabia njema mizani yake inakuwa nzito, inaweza kumsababia hiyo kuwa kushikamana nazo zile dhambi zikawa zimeshindwa kabisa na uzito uliomo kutokana na ile tabia njema. Na ndio katika sifa ambazo kwamba umesifiwa mitume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa hayo hasa tabia njema inaanzia katika huu almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kwanza ulimi, ulimi ndio unawaponza watu wengi sana. Nitaeleza kwa mbele kidogo kama muda utakuwepo kuhusu jinsi watu wanavyotumia ulimi vibaya, hasa katika mitandao sasa hivi wanavyotumia ulimi vibaya. Unaona, hawatambui kwamba ulimi ni kitu ambacho cha ziada tu, anaweza kaukata Allah mara moja tu na ukaweza kuishi, ukawa unaishiria kwa vidole tu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na wao. Tayeb, hadithi nyingine inasema ndio hiyo wa an Ummi Salamata, Ummi Salama radhiallahu anha anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ayuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha. Na kuna riwaya nyingine batat, Ikiwa ni matat, ayuma imra'atin matat wa zawjuha radun anha.
Sheikh, afwan, hapo kuna hadithi 3307 ya Bibi Aisha.
Haya, wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, unajua kwa sababu gani mimi mtu wa dhikri? Sasa kisikia dhikri hapa, unajua mimi ni dhaiwa, kwa hiyo tusamehiane. Hadithi ya 3307, wa ana Aisha qalat, ndio qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum khairu ahli. Hii na ongezea pale katika wa khiyarukum, asema khiyarukum linisaim, ndio. Tayeb, bora wenu katika nyinyi ambaye ni bora zaidi katika nyinyi, yule mbora katika nyinyi kwa watu wake nyumbani. Tukisema ahli, watu wake, na mara nyingi unakusudiwa mke, kwa sababu katika kaida yao Arabu hawasemi mke, wanasema akikuwa anataka kuuliza mkeo yuko nyumbani au ako ahluk fil bait. Hiyo katika majazi mursal mitlaq kulli wa iradat al-ba'd. Tayeb, min itlaq al-kulli wa iradat juzi. Kwa hiyo sehemu katika familia nzima, hasa mama ndio muhimu. Ati kama mama hayupo nyumbani hakuna nidhamu. Kwa hiyo aliyekuwa mbora katika nyinyi, yule mbora watu wake wa nyumbani, mkewe. Wa ana khairukum li ahli, na mimi bwana, anajielezea mwenyewe bwana Mtume. Na ukitaka kama uamini, fuatilia, soma sunna, soma kitabu cha Tirmidhi, Shamailu Rasuli sallam, uone akhlaqi zake alivyokuwa akiishi na wake zake Bwana Mtume sallam. Bwana Mtume alipokuwa, mimi sijapokea Bwana Mtume akampiga mkewe, akampiga nani? Kama kupiga singempiga Aisha bwana, ambaye alikuwa sema maneno makali akimtaja vibaya Khadija, mpaka mwenyewe Bwana Mtume anakasirika, hamjasikia akampiga mkewe. Leo utakuwaje mtu kupigana mkeo mpaka mtu nje hadharani mke vipi? Siku moja niko hapa Dar es Salaam, siku nyingi sana, bwana mmoja aliona kuna ugomvi jirani yake, rafiki yake, kuna ugomvi, akaenda kutaka kuamua ugomvi, kumbe mke na mume wanagombana. Unaona, kutaka kuamua pale. Kwa zamani watu vitanda vile vilikuwa kwa ajili ya mbu, chandarua kuna mti huku na huku, nakumbuka. Sasa akaenda mama kwa hamaki zake akaenda akachomoa ule mtu ampige mumewe, kumbe bwana kuja kuamua kwa karibu, alipasua hapa, akampasua akamtoa damu, yule kuja kuamua yule. So watu kama hao wanapigana mpaka kwenda kuamua, uwezi hapo, pana khiari hapo? Hamna khiari hapo, shirari tu, hamna shirari hiyo. Unaona bwana, na watu kama hao kwa nao jirani shida tu, hasa ikiwa bahati mbaya umechaguliwa kuwa mjumba nyumba 10, do utakuwa tena kama nyumba 500 ulizopewa kwa nyumba moja tu ambayo hii si problem. Nasallallahu salam. Kwa hiyo bwana Mtume anasisitiza pale pale, asema khairukum khairul ahli wa ana khairukum li ahli. Uone tumezungumza punde punde sipunde hapa kwamba anakuja mkuta Aisha bado mdogo, anachezea cheza toys na anamta nini Aisha, huyu farasi, huyu farasi mbona ana masikio, ana nini, ana mbawa, farasi wa Suleimani. Akasheka tu, hakumwambia kama muongo Suleimani na farasi aina hiyo, kwa sababu subra, kumsubiria mke bado mmoa mdogo, hivyo hivyo mpaka azoee tabia yako, utaishi naye uzuri. Ha, sasa ndio inakwenda ajabu 3208 sio? Wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat ayuma imra'atin matat, mwanamke wote aliyokufa, na riwaya nyingine inasema batat. Ayuma imra'atin matat, akafa, wazaujuha radhin anha, na mumewe yuko radhi naye, yani anasikitika mke wangu kwa kufa, jinsi alikuwa akiishi kwa wema, kwa tabia yake njema ya kumvumilia mumewe, basi mtu huyo, mwanamke huyo, dakhalat janna, ataingia peponi. Dakhalat janna, Allah atajua mwenyewe ataingia peponi kwa hisabu, kwa vipi, lakini Allah kishasema huyo ataingia peponi, kisha guarantee Allah pepo kwa mwanamke huyo. Yeye bado tunaishi naye hapa, tunatembea naye, kumbe mwenzetu kishabashiriwa pepo. Mwanamke ambaye kwamba kumbe toka kule alikuwa anavumilia mumewe, alipokufa Haya, kwa mumewe kwa radhi, basi huyo ukwenda peponi moja kwa moja. Tulikuwa tunakaa naye tunamuona mwanamke wa kawaida, kumbe mwenzetu mwanamke peponi. Kwa nini? Kwa huduma zake anazifanya kwa mumewe, kwa subra yake kwa mumewe. Lakini kuna riwaya nyingine nasema ayuma mraati batat, batat kwamba usiku kucha kagombana na mumewe mpaka mume ashindwa kukaa chumbani, inabidi ende sitting room kule. Kama hamna sitting room akakae barazani nje, maana hapana liki kwa makelele, mara hili mara hili, santuri haizimiki hiyo. Hapati usingizi. Na maana batat, mnajua tofauti ya bata na dhalla. Dhalla mchana kutwa kashinda kutwa, na bata na kakesa usiku kucha, yeye hapati usingizi kwa kero alipata kila kendo, umerudi sikaa huko nje. Bwana, kuna watu walipata taabu huko. Kama nyingine mpo hapo msubirini, sio hapa. Lakini hatuambiani sasa hivi. Naam, anasema
Sasa hii mwanamke bata pia ataingia peponi.
Si wazawjua radhi anha. Ayuma mratin batat wa zawjuha radhin anha dakhalat janna. Yani nimechanganya, nakusudia yule ambaye kwamba hii hadithi riwaya nzuri hii ya matat, ile ya bata naona yeye ile ya bata haitafanana, tuiache, tushike hii ya matat. Wametumia riwaya ya bata, ndio maana kaiacha Al-Majd bin Taimia hapa, itakuwa ni usiku mmoja tu kwamba kumbe ule usiku mmoja tu wa kuwa yeye anaridhika na mkewe, kamsubiria kakaa naye, ataingia peponi. Sasa kile usiku utakuwa ni hivyo, sio usiku mmoja tu, anahesabiwa usiku mmoja tu, au vipi? Tayeb. Naam, hebu isome kidogo hii.
عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى الفراش أبت أن تجيء فبات غضبان عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. متفق عليه. وعن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد أمرت المرأة أن يسجد لزوجها. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Naam, nasema 3309. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firash, anapomuita mume mkewe katika matandiko lake, yani kwa ataka tendo la ndoa, faabata, akakataa, antajia kuja kwa ajili ya hivyo, fabata ghadban, akapita usiku kucha amekasirika, alaiha, kumkasirikia, basi laanaha almalaikatu hatta tusbiha, malaika watamlani mpaka asubuhi. Ile mwanamke kumuudhi mumewe usiku kucha, mume kalala alikuwa amekasirika. Sema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firash faabat antajia fabata ghadban alayha, mume usiku kucha akakasirika, laanaha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani wao, kwa sababu ni tendo baya ambalo linachukiza mpaka asubuhi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ni amali mbaya sana. Naam, hadithi zitakazofuata hizi itakuwa kuonyesha, na zote zitakuwa zinafanana, kuonyesha amri na mambo, amri ambayo anatakiwa mwanamke atii kwa mumewe, na ziko hadithi nyingi hizi, lakini nitakumbusha kitu kimoja tu. Pale mwanzo akasema ulimi katika tabia njema ni ulimi. Nataka kudokeza kidogo hapa. Siku hizi bwana, kwanza leo nafikiri mpaka wiki ijayo itakuwa tayari kushafanyika uchaguzi. Leo tarehe 24, Ijumaa ijayo itakuwa tayari ishapita katika uchaguzi. Ndio uchaguzi tarehe 29.
Naam. Jumatatu.
Jumatano. Sasa sisi darasani itakuwa ni Jumaa kama kawaida. Kwa hiyo kila mmoja anajua haki yake ya kitaifa na ya kidemokrasia, mwenye haki ya kupiga kura. Basi kwa hiyo katika kwenda kupiga kura tunaelekezana kwamba tuwe ni makini katika uchaguzi wa kuchagua viongozi. Ikiwa tunakurupuka tu, tusikubali propaganda tu, tusikubali propaganda wala tumchague mtu kwa mujibu wa tunavyomwelewa kwamba atafanya nini, atafanya nini, atakuwa mtu ambaye anailinda amani, atakuwa ni mtu anatunza haki, atakuwa ni mtu ambaye mwenye kuwajibika, sio kutoa kura yako ampa mtu ovyo ovyo, utakuwa unaudhuru umma wote. Na inshallah Mungu ajalie siku hiyo hiyo siku ya amani, hakuna vurugu wala matishio aina yote yanaletwa na watu wengine. Lakini tu tunalaumu sana sana watu ambao kwamba wametumia awamu hii, imekuwa ni awamu ngumu sana. Yaani hakuna kipindi kilichokuwa kigumu katika uchaguzi kama awamu hii. Matusi mengi sana yamezidi katika mtandao, matusi mengi sana kama alivyosema. Na ajabu ni kwamba wengine katika hao wanaotoa matusi ni Waislamu wenzetu, vijana wengine tunaona majina yao, tunaona wengine ya Kiislamu, lakini wanatukana katika mtandao. Wengine hata lugha ya Kiswahili safi hawajui, kama ni watu labda wamehamia sijui nchini, hatuelewi ni watu aina gani hao. Maneno machafu wanasema. Na sisi tumesema ni haramu kumtukana mwanamke, awe ni Muislamu awe ni si Muislamu, mwanamke hatukanwi, mwanamke anaheshimiwa, hata kama si mkeo si dadako, lakini madhamu kuwa ni mwanamke, mbegu ya mwanamke inaheshimiwa. Haya ndio mafunzo yetu katika dini. Na huko nyuma tumesema sisi mpaka katika jihadi, wakati Bwana Mtume salama, mwanamke hauliwi bwana, mwanamke hauliwi. Labda kama kashika silaha na umeshika silaha, yani hapo mengine, lakini kwa sababu ni adui basi muue tu. Sasa kwa hiyo mwanamke ana nafasi kubwa sana, yatakiwa alindwe, kwa sababu kila mwanamke ni mamako. Kama hakuwa ni mamako ni dadako, kama hakuwa dadako niseme ni mkeo. Sasa utakupata nafasi gani mtu kwenda kumtukana mwanamke? Na halafu matusi yenyewe si ya kuchagua, matusi yenyewe ni kadhfu, ni kadhfu, ni hatari sana. Tena hii sheria si ya katika Uislamu, hata sheria za kisekula mwanamke huwezi kumtukana. Hata sheria hizi za mahakamani mwanamke huna haki kumtukana, kuchukulia hatua mbaya sana. Sasa kwa kuona watu wanahangaika na hii mitandao kwamba naona haonekani, huonekana, lakini kuna anayekuona ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayekuona ni Allah. Na sisi tunasema vijana wetu Waislamu, sisi ni watu wa misikitini, tunasema na Waislamu wenzetu. Wengine hatujui wanaambiwa nini, lakini kwa hakika kutukana katika mitandao mahala popote, kumtukana mwanamke, hata kumtukana mwanamume mwenzio pia usukun, hakuna hiyo si katika tabia njema watu kutukanana. Watu watakiwa wasubiriane, wavumiliane, lakini utukane bwana, mtukane mwanamke kwa sababu eti basi umeinua, umekuja hapa wewe ukafanya biashara yako ukajipatia shilingi zako 2000 ukaweza kutia salio katika hiyo simu yako sijui, basi ukiona watu wanatukana wewe unatukana na wengine wanatukana matusi mabaya, nakwambia qadhfu, qadhfu. Allah anasema innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah, lu'inu fi dunya, wamelaaniwa hawa watu wanaotukana wanawake ambao kwamba hawana wamejisitiri, wao wamelaaniwa fi dunya wal akhirah. Wewe unatukana tu bwana, unatukana vipi sasa? Unamtukana mwanamke hivi, alafu unamzulia maneno ambayo ukiitwa waona hapa hutaonekana, kiko siku utaonekana, yuko anayekuona atakuita, atakuhesabu. Hebu toa ushahidi wako wewe, uli maneno hayo uliyosema unao ushahidi. Kwa hiyo hao lu'inu fi dunya wal akhirah walahum adhabu adhim. Naona bwana Allah anasema adhabu kali sana. Mambo haya sijui imetokana na mambo haya tunaona sasa. Sisi watu tuliokula chumvi hatujaona mambo kama haya. Sisi watu ambao kwamba alhamdulillah Mungu atupa umri hatujaona. Mbona chaguzi nyingi tumeona huko nyuma, lakini naona ajabu uchaguzi mwaka huu imekuwa. Mimi nafikiri labda kwanza wengi katika vijana hawana elimu za maadili, hawajui maadili. Wengine hata ile elimu ya uraia hawajui.
Wengine hawana historia, hawajui hii Tanzania ilikuwa wapi zamani, hawajui kama kabla ya Tanzania kulikuwa na Tanganyika, hawajui waliodai uhuru ni watu gani. Wengine kwenda hapo kando kuna barabara inaitwa Bibi Titi Muhammad. Kwa nini ikawekwa barabara ile? Yule si mwanamke yule? Na si Muislamu yule? Mbona barabara mpaka leo ipo? Kwamba hawa wanawake wameshiriki katika kudai uhuru unaojivunia wewe mpaka leo, wanawake wameshiriki. Na alafu mara ya kwanza wanawake kushiriki. Alafu nyinyi mnasema demokrasia. Kama hamtaki demokrasia basi tafuteni huu mfumo huo mnaotakanyiwa utawala, lakini sio mfumo wa kutukanana. Hai kabisa. Na alafu akitokea mashehe wakikataza haifai, tusikane hivyo, hapo huyu chawa chawa, chawa chawa, lakini chawa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa mashehe wanaokataza mambo haya mabaya ni chawa tu kabaya, hata mimi chawa, lakini chawa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe chawa wa nani? Wewe unaotukana wanawake ni chawa wa nani? Wewe unayetukana au huna chawa au si chawa wewe? Unakuwa niaba nani unafanya kazi? Basi mjinga. Kama kumbe huna mtu aliyekuajiri, upewe hata hela, unatukana kwa kufuata mkumbo tu, kwa kuburuzwa watu unatukana, basi mjinga. Huwezi kufanya kazi ambayo haina malipo. Wale chawa wanalipa. Wale chawa wanalipa, wewe unalipa na nani? Kwa hiyo mambo kama haya kwa hakika mambo si mazuri. Mambo yataka watu kukatazana, hasa vijana wetu wa Kiislamu ambao ndio sasa hivi wengine hawana elimu kabisa, hawata masomo, hawakuendelea. Haraka kafika mjini, kapata biashara yake, kapata kazi yake, kapata hela kununua salio, anatumia mtandao. Yatakiwa basi kama hiyo tuwe na elimu kumbe. Baada ya kuletwa mtandao huu tuwe na elimu ya kufundishwa mtandao utumike vipi, kwa sababu ni hatari kabisa, hatari kabisa. Kama ni uchaguzi tuseme labda hapo kwetu naona mara ya kwanza wanaona mwanamke kuwa ni rais au kumwomba rais. Bwana, mbona watu Namibia kwa mwanamke rais? Namibia hii Afrika hii ni rais mwanamke. Hujasikia mwanamke? Mbona hujasikia katukanwa? Huyu nani Trump alikuwa akishindana nani? Kamala nani yule? Ni mwanamke tena, wala si Marekani yule. Si Marekani. Ni mtu wa nchi nyingine, na mamake ambaye ni Muhindi, lakini hataona akamtukana wa Amerika. Lakini kashindana na huyo Trump mpaka mwisho. Na kama Trump ashingishika nafasi kama wanavyosema wachambuzi, kama si mambo mawili angempita Trump mwanamke huyo. Kwa sababu nini? Yule Trump asaidiwa na Mazayuni, la kwanza. Pili, chama chake yeye ni chama ambacho kinashaji ushoga. Ndio kuna jimbo maalum ambalo Waislamu mkataa kumpigia kura yeye kwa kupinga ushoga. Lakini mwanamke akishika madaraka, usione ajabu kuonekana mwanamke kuonekana ni rais katika dunia bwana. Haya mambo ya kawaida, usiwe mshamba kiasi hichi. Uelewa bwana? Sio mshamba. Na si mara moja anagombea mwanamke. Kule Uingereza kule kuna yule Shabana Mahmud, mtoto wa Kihindi tu yule kutoka Pakistan huko. Leo yuko Uingereza, ni waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa mambo ya ndani si mchezo. Ni wizara nyeti sana hiyo. Usione ajabu baadaye akaja kugombea waziri mkuu pia naye. Leo sisi tunatukana, unamtukana ndugu yako kwa wananchi, ndugu yako kwa kama pengine Muislamu zako, unamtukana kwa lipi? Kwa lipi? Sasa akisema yeye anaacha hiyo kwa kutawala, wewe utashika serikali tuweze kuendesha au umetuwekea mtu gani tumchague? Zamani katika miaka ya nyuma, katika nafikiri kama mpaka mwaka 73 hivi ilipotokea vita vya Wamisri na Wayahudi, kulikuwa na mwanamke mmoja akaitwa Golda Meir. Alikuwa ni waziri mkuu yeye. Mwanamke alikuwa ni waziri mkuu upande wa Israeli. Vita vilipotokea vya Sadat kushambulia Israeli, alikuwa yupo ni waziri mkuu yeye. Sasa katika kipindi fulani watu waliochoma msikiti Masjid al-Aqsa ulichomwa. Masjid al-Aqsa ilichomwa. Sasa msikize anaposema nini akashifa, anasema do, mimi jana sikulala. Maneno yamenakiliwa yamo katika mitandao mpaka leo. Watu wasoma mitandao kuangalia matusi na kutukana, hawaangalii kupata maendeleo na kujua dunia inaendeshwa vipi. Hawataki kuchukua elimu kutoka na mitandao. Mitandao hii watu wanafaidika nayo.
Watu wanasoma kutokana na mitandao. Sisi mitandao tunachukua kuitumia katika njia za kutukana watu. Wapi? Mbona tumechelewa kiasi hiki? Kwa jamaa hiyo unasemaje? Nasema jana sikupata usingizi mimi. Niliposikia kwamba Masjid al-Aqsa imechomwa, niliona sasa Waislamu wote wataingia kuivamia Israeli. Wataivamia, wewe waziri mkuu, wataivamia Israeli, wana nitafanyaje mimi? Mwanamke mimi nitafanyaje wakiingia wote Waislamu kuivamia? Lakini ilipofika asubuhi nikaona kimya, basi roho ikanitulia, kumbe Waislamu wana chochote. Hakuna kutukana. Mbona kumtukana kwa jamaa hii? Na wewe ni Muislamu, katukana Uislamu wa dunia nzima. Nasema nilipoona kimya, nikaona Waislamu kumbe ana lolote. Poa tu, msikiti wao umechomwa, sikuona ghasia aina yote. Vipi bwana? Tujirekebishe, tuwe ni watu ambao tunakwenda na wakati, tuonekane watu wenye akili, tuonekane watu na sisi tunakwenda tuna busara, sio kukurupuka kuburuzwa tu. Buruzwa tu. Mtu atokee amtumie wasiwasi hapa, yuko nchi nyingine huko anakwenda kutukana watu hapa. Yeye yuko nchi nyingine, naishi Amerika, atukana. Wewe uko Amerika, wewe ungegombea nafasi. Ukagombea nafasi na wewe tukasikia nawe unapambana na Trump huko. Unataka mambo ya huko Afrika na kuhusu nini? Kwa hizo nasaha zetu tunazitoa hizi, naona kwamba kunyamazia si vizuri kwa vijana, hasa vijana wa Kiislamu. Sisi tunazungumza na vijana wa Kiislamu. Wasikubali mkumbo tu, wasikubali kuburuzwa tu. Mashekhe wamepewa, mashekhe wamekuwa chawa chawa. Machawa. Lakini wanafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, chawa wa Allah. Wewe chawa wa nani? Wewe chawa wa nani? Unafanya kazi kwa niaba nani? Unamwakilisha nani? Basi tu hivyo hivyo, basi mpumbavu. Wewe si chawa, lakini funza mpumbavu. Huna akili. Vipi unakuwa unakurupuka tu bwana, unataka kutumia akili yako. Kwa hiyo inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie huo uchaguzi wa Dar es Salaam kwa masikilizano, na Allah ajalie watakaopata nafasi katika uchaguzi huu wale watu wazuri, watu wa kheri, wanaoitunza hii amani, wanaopenda haki na watu waadilifu. Uadilifu kitu muhimu sana. Uadilifu kama hupo, hata hiyo haki haiwezi kupatikana. Kwanza watu wawe waadilifu, kila mwenye haki apewe haki yake. Bila uadilifu hatuwezi kuishi, itakuwa ni kunyang'anyana tu, na ile jambo ambalo halifai katika ulimwengu wetu huu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi.